Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Kwa kweli tumemwona makamu wa rais Riggy G alipokuja kutuhamasisha kuhusu masala ya mihadarati ndani ya Mombasa, lakini cha kushangaza ni kwamba wabunge wa hapa kwetu wengine wao hawakuhudhuria kikao kile, kwamba sehemu zao hazina janga la mihadarati, kwa mfano Likoni na kwengineko. Na sehemu hizi kwa tathmini yetu sisi ndiko sehemu ambako zimeathirika pakubwa, hususan Mombasa yote imeoza. Lakini haya niliwahi kuyazungumza mimi kwamba mihadarati na mabaa ni baa ndio nyingi mno ndani ya Mombasa County. Nikauliza kwamba waziri wa trade ndani ya Mombasa County alituahidi kwamba baa zitafungwa, baadhi ya baa zitafungwa, lakini mpaka leo hatujaona harakati zozote zinazofanywa na county government ya Mombasa. Ni kwamba wanafaidika na uuzaji huu wa pombe. Sasa kwa hivyo Mombasa ni sehemu ya ulevi. Mheshimiwa Waziri Othman, waziri wa biashara, na haya niliyazungumza kabla Mheshimiwa Gachagua hajayazungumza, na kauli ile ile ndiyo Mheshimiwa Gachagua aliyoitumia. Sasa Mheshimiwa Othman, utawaambia nini wananchi wa Mombasa? Kwa sababu Mombasa imekuwa sehemu ya ulevi. Kama sehemu zile za kule juu wanapigana na majanga haya, na mumemwona Gavana Waiguru naye pia ameanza mchakato kuzifunga baa. Nyinyi mlianza mapema tu tukiwaambia, mpaka leo hata baa moja Waziri Osman hujawahi kufunga, tukaona utendakazi. Lakini vile kila baa yalipa 100,000 license, utazifunga wapi wewe? Kwa hiyo hamna la kuambia wananchi wa Mombasa, hamna. Kwa hivyo ni vijana wajiingize kwenye anasa, alafu je mseme oh, vijana wenu hawakuperform. Hawakuperform vipi na nyinyi mumeichukulia Mombasa ni sehemu ya ulevi? Kama kweli Mheshimiwa Othman ushawahi kufika sehemu inaitwa Kijabe, nenda kaangalia Kijabe mji ule ukoje na Mombasa ikoje. Alafu nyinyi ndio mnajua maana nadhifu ni nini. Leo mji umekuwa mji wa anasa, mabaa, migoka, uzinzi, sijui mihadarati gani. Leo Riggy G waja hapa, nyinyi mwamkimbia Riggy G. Sasa tuweke kwa fungu gani nyinyi ndugu zangu? Aliyekuwako pale ni Mheshimiwa Mohamed Ali, aliyekuwako pale Mheshimiwa Senator Miraji, pongezi sana. Lakini kuna baadhi ya wanachama wa UDA hawakuhudhuria kama kina Fatuma Barani. Wako wapi? Sasa siasa za pesa nane kina Fatuma Barani ndio wanazozileta katika sasa. Leo wananchi wanataka kuwakomboa wananchi wao viongozi, kina Fatuma Barani wanaingia mitini, kina Mishi Mboko mitini, Mama Zamzam mitini. Sasa Mama Zamzam, mimi nakwambia dadangu Mama Zamzam, ungalitunga sheria ndani ya bunge kudhibiti kwanza hawa kina mama ambao wanaombaomba, lakini wapi? Si tuona wacheza sarakasi. Wacheza sarakasi, lakini leo hamna lolote ambalo lafaidisha mpwani. Ajenda yako ni ipi kwa mkazi wa Mombasa? Kwa hivyo mkazi wa Mombasa hajafaidika na kitu chochote kwa uongozi wako Mama Zamzam dadangu. Kwa hiyo kwanza ungaliunda sheria ije Alhamisi, kina mama wanahangaika, wanazunguka omba omba. Wewe huoni kina mama wakidhalilika kwa mji huu? Lakini wapi wewe kushindana na rais, kushindana na makamu wa rais, wala hatuoni lako jambo. Mwisho kabisa, ama jambo la nne, mimi nashangazwa na watu wa kukatamiwa, wamewekwa kwa mabloga wa wanasiasa. Wewe utoke kwenu sehemu ya kukatamiwa, Ati uje tupangie sisi watu wa Mombasa County, watu wa Talanta Taifa. Kwanza mwambie mbunge wako Boy Scout ile shule Mombasa Primary aifanye renovation, alafu ndo uzungumze na mimi ndugu yangu. Sio utoke kwenu sehemu ya kukatamiwa, sehemu ya kukatamiwa uje Mombasa uje tafute kazi ya ubloga ama kazi, wewe uone huyo Machele atakupatia kazi. Utoke kwenu sehemu ya kukatamiwa uje hapa uje tutawale sisi. Ati oh, ameweka kila aina. Machele amefeli, nakwambia amefeli. Wewe utoke kwenu sehemu ya kukatamiwa. Leo Machele ikawa wazee na hadhi zao ndani ya hoteli ya Barka. Kitu gani anachoambia? Ati ameka kakabro kadogo. Sisi kuna mama alizungumza katika mitandao kuwa vijana wa majengo hawana kazi hata supermarket. Tuambie supermarket, kijana yoyote wapo wa Mvita ambao yuko ndani ya supermarket. Wewe utoke kwenu katamiwa uje hapo utatuambia nini wewe? Utoke kwenu sehemu ya kukatamiwa uje hapa tuzungumzie huyu Boy Scout. Kwanza tuambie hizi supermarket wanaofanya kazi supermarket wengi, si jamii yako ya kukatamiwa? Eh? Hawa wanaofanya kwenye supermarket. Wewe watoka wapi? Eh? Mumias wasema ukatamiwa waja kutuambia, utatuambia nini siasa? Kwanza jambo la kwanza, mwambie Boy Scout aifanye renovation shule ya Mombasa Primary na ule uwanja anaimiliki ni nani, alafu nijibu mimi. Ukishanijibu hapo ndio sasa tutatafutana ndugu yangu, kwa sababu mimi nakuona wewe akili yako punguani. Sio utoke sehemu ukatamiwa uje hapa ati oh, sijui Machele amfanya nini? Na sehemu ile uko na wabunge wenye tajriba. Kama Shalo ameanguka, Raila pia ameanguka. Raila mpita. Raila ameanguka, anatafuta kazi na kazi ya AU ataanguka. Alafu sasa utasema nini? Mimi naona na siasa za kitoto bosi. Kwanza nakupatia mtihani mimi ndugu yangu. Mwambie Boy Scout afanye na kina Bafundi wa renovate Mombasa Primary. Kwanza tu Mombasa Primary uniambie profesa isharekebishwa. Na ule uwanja wa mchezo pale vijana hawana uwanja wa kucheza mpira. Utuambie anaumiliki ni nani pale anakwenda kucheza mpira analipa shilingi 3,000. Uje hapa unijibu, alafu nitakuwa yako mengi. Hata naweza kukutolea zile mambo ambayo yatakana yafanywe ndani ya Mvita. Wewe uko wapi? Usio utoke ukatamiwa uambiwe sema hivi useme. Sisi magwiji wa kuzungumza. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nampongeza Mohamed Ali na dada yetu Miraji, japokuwa wako na tofauti zao, lakini ule mshikamano waliouonyesha mbele ya Riggy G umetutia moyo, kwa sababu wote wamekuja kitu kimoja kama wana UDA. Lakini hawa kina Fatuma Barayani wako wapi na timu yao? Wajua UDA imegawanyika. Ndio nikasema UDA na Mombasa ina kazi. Hata huyo huyo Mohamed Ali sehemu yake ya Nyali imeathirika pakubwa sana na mihadarati. Ameweka mikakati gani? Na yeye ndio akituambia atasopoa walanguzi wa madawa ya kulevya. Mpaka leo miaka karibu takriban 7 hatuja twangoja jibu lake liko wapi? Lakini twashukuru amejikakamua kumleta Mheshimiwa Riggy G hapa kupigana na mihadarati. Pengine huenda tukapata afueni, lakini viongozi kina Mama Zamzam, kina Mishi Mboko na wenzao, ukiwauliza vijana tuwapeleka rehabilitation. Mmepeleka vijana wangapi rehabilitation? Na hizi ni biashara. Kwa hiyo Mama Zamzam unapozungumza dadangu, pima maneno. Mishi Mboko sehemu yako ndio imeathirika pakubwa mno na Bezimba. Leo mwacheza sarakasi. Sisi tunasikitika viongozi tulionao ndani ya Mombasa ni viongozi wa kucheza vugo. Viongozi wa kucheza vugo. Kitu cha mwisho tunamwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba wewe William Ruto, Siasa unayoicheza, wataka kucheza siasa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, itakushinda Ruto. Kwa sababu Uhuru alipowasaliti jamii yake ya Mount Kenya na wao wakamsaliti, ndio wewe William Ruto ukachukua hiki kiti. Lakini utakapo wasaliti wana Mount Kenya, Ruto itakwako ni ngumu sana kipindi chako cha pili kuchukua. Na hii siasa unayoifanya William Ruto, jamii ya Mount Kenya inakumulika. Na usipocheza karata yako vizuri, huenda ukawa rais wa one term. Hatuombi, si tunaomba uwe na mshikamano na Riggy G. Lakini utakapomsaliti Riggy G William Ruto, basi zilzala da kwako imefika kwako. Kitu chengine ambacho nataka kuambia ndugu zangu ni kwamba waziri wa biashara ndani ya Mombasa County Bwana Osman, kuwa mkweli. Mheshimiwa Osman, kuwa mkweli. Leo baa zimekuwa nyingi, vijana wanadhalilika na hana sahihi ya uraibu. Toka utuelezee masala haya mpaka leo, Mheshimiwa Osman, umefikia wapi? Wakimbia vichochoroni. Leo baa zimekuwa nyingi, uvutaji mihadarati unatishia katika sehemu hizi, viongozi wetu mmekimbia. Na Mheshimiwa Osman, ungelipunguza hizi baa, lakini hizi ni biashara, tutasema ni biashara zenu. Kama si biashara zenu, tungeliona mikakati ya kuzipunguza hizi baa, lakini wapi? Kwa vile mwatia pesa. Sasa wewe ni Muislamu kweli? Mheshimiwa Osman, wewe kweli ni Muislamu? Kama kweli unaheshimu dini, basi hizi baa ungelizifunga, ungelizipunguza. Baa ni nyingi sana. Lakini nakwambia tena, vile ni mwapokea pesa Mheshimiwa Osman, hujali wewe, afadhali wa vijana waharibike, lakini wewe upate mshahara wako na kaunti iongeze nini ushuru. Vijana huku athirike, nyinyi mkawapeleka rehabilitation, ndio msemo wenu. Kwa hiyo shame on you. Yale yale aliyoyazungumza mimi ndio Riggy G aliyoyazungumza Mheshimiwa Osman. Kwa hiyo tunahitaji baa zipunguzwe na biashara hii ya migoka ipunguzwe na mihadarati, tuone vile mtakavyopigana na mihadarati. Lakini leo mmekaa ofisini mapigwa na maisi, Mheshimiwa Osman. Na wewe ndio waziri wa biashara. Sasa hizi biashara zote Mheshimiwa Osman, wewe zimekunogea? Mheshimiwa Osman, zimekunogea sio nzuri sana. Jamani, kesho mnadhima kwa Mungu. Kesho mtakwenda mjibu nini Mungu, Mheshimiwa Osman wewe? Kwa hiyo shukran sana ndugu zangu.